Je, unajua kosa kubwa zaidi kuliko kushindwa? Ni kurithi nafasi ya mtu mkubwa kisha kujaribu kuishi kivulini mwake. Fikiria, mfalme anakufa, mwanaye anarithi kiti. CEO wa kampuni kubwa anastaafu, mrithi wake anakalia ofisi. Wanasiasa, viongozi wa dini, hata wasanii, mara nyingi mrithi hufeli vibaya kuliko aliyetangulia. Swali ni hili, kwa nini nafasi kubwa zaidi mara nyingi huwa ni mtego mkubwa zaidi? Robert Greene katika kitabu chake cha The 48 Laws of Power anaita sheria ya 41, Avoid stepping into a great man's shoes. Epuka kukanyaga viatu vya mtu mkubwa aliyetangulia. Usiondoke kwa sababu ndani ya dakika chache zijazo nitakufunulia siri ambayo inaweza kukupandisha juu au kukuangusha chini. Kila kitu kitategemea kama utaielewa au la. Robert Greene anaendelea kwa kusema, what happens first always appears better and more original than what follows. Don't get lost in someone else's shadow. Tafsiri: kinachotokea kwanza huonekana bora na cha asili zaidi kuliko kinachofuata. Usipotee kwenye kivuli cha mtu mwingine. Kisaikolojia, hii sheria inagusa kitu kinachoitwa halo effect. Akili za watu hupenda kumbukumbu ya kwanza. Aliyekuja kwanza mara nyingi ndiyo hukumbukwa kama shujaa, mwasisi au gwiji. Mfuasi wake anaonekana kama nakala hafifu, hata kama ni bora zaidi. Na hapa ndipo mtego uko. Ukijaribu kumkaribia, unalinganishwa naye. Ukijaribu kumpita, unaonekana usiye na shukrani. Ukikaa kimya, unasahaulika. Ndiyo maana Greene anashauri, usikanyage viatu vya mtu mkubwa moja kwa moja. Badili mchezo, unda njia mpya. Acha urithi wao ubaki wao, na wewe ujijenge kwa kivuli chako mwenyewe. Robert Greene anatupa mifano halisi ya kihistoria na falsafa ambayo inatupa fundisho kwa kina. Hebu tusikilize. Fikiria Alexander the Great, 336 kabla ya Kristo, kijana mdogo, mwana wa Philip wa pili wa Makedonia. Baba yake alikuwa shujaa mkubwa aliyewashinda majirani wote na kuunda jeshi lenye nguvu kuliko lote Ulaya. Sasa, hebu jiulize, kijana huyu akiwa na miaka 20 tu, miaka 36 kabla ya Kristo, angewezaje kufunika kivuli cha baba yake? Watu wote walimuona kama mtoto wa Philip. Wengine walidhani ataishi maisha yake yote akilinganishwa na urithi wa baba yake. Lakini Alexander hakufanya kosa la kukanyaga viatu vya baba yake. Badala yake alibadili mchezo. Kuanzia 334 kabla ya Kristo, alipanua mipaka, akavuka Asia, akashinda Darius the Third wa Uparisi na kuunda himaya kubwa zaidi duniani kwa wakati huo. 323 kabla ya Kristo alipokufa akiwa na miaka 32. Kila hatua aliyoipiga walifanya watu wasimsifie tu kama mwana wa Philip, bali kama Alexander the Great. Funzo ni hili: ukijaribu kuishi maisha ya mtu mwingine, utabaki kivulini, lakini ukitengeneza njia yako, dunia itakukumbuka kwa jina lako. Hebu tupate tena funzo kupitia kisa cha Lyndon B. Johnson, LBJ. Baada ya kuuawa kwa John F. Kennedy mwaka 1963, makamu wake Lyndon B. Johnson akakalia urais wa Marekani. Changamoto? JFK alikuwa kipenzi cha umma, kijana mwenye mvuto na karisma ya kipekee. Johnson akijaribu kuishi kama JFK, angeonekana kama kivuli cha mtu asiyeweza kufikia hadhi ya mtu mkubwa aliyeondoka. Badala yake, LBJ alichagua njia yake. Alisuka kivuli cha Civil Rights Act 1964, alianzisha sera za kijamii Great Society Programs, na akajulikana kama rais aliyesimama kwenye vita dhidi ya umaskini na ubaguzi. Yes, watu walimlinganisha na JFK, lakini kwa kuunda njia yake alitambulika kama rais mwenye urithi wake binafsi. Hapa tunajifunza kitu. Ukikalia kiti cha mtu mkubwa, usijaribu kuvaa viatu vyake, unda viatu vyako. Ya kutumia hii sheria. Moja, usijilinganishe. Usijaribu kuwa kama mwalimu wako, bosi wako au mtu mkubwa aliyekutangulia. Watu watakuona kama kopi isiyokamilika. Mbili, tengeneza sura mpya. Badala ya kuendeleza legacy ya mtu mwingine, tengeneza brand mpya. Mfano, Badala ya kusema nitaendeleza mradi wa mwanzilishi, sema nitaanzisha hatua mpya. Tatu, heshimu lakini usifungwe. Kumbuka na heshimu aliyeondoka, lakini usiishi kwa kumtaja kila mara. Ukifanya hivyo, jina lake linazidi kuwa kubwa kuliko lako. Nne, leta upekee wako. Jitambue, je, ni nguvu gani zako? Tumia hizo kujitofautisha. Tano, unda ulingo wako. Badala ya kupima mafanikio yako kwa kipimo cha mtu mwingine, tengeneza kipimo chako. Hii sheria ni hatari ukiipuuza. Hatari ya kwanza, ukiingia kwenye nafasi ya mtu mkubwa na kujaribu kuvaa viatu vyake, utabaki kwenye kivuli chake milele. Hatari ya pili, ukijaribu kumfuta kabisa, unaweza kuonekana mkorofi. Suluhisho, heshimu urithi, lakini anzisha msimamo mpya. Hapa ndipo siri ipo. Usijaribu kuvaa viatu vya mtu mkubwa, utapoteza. Unda viatu vyako, njia yako na urithi wako. Kwa hiyo swali langu kwako ni hili: ni wapi kwenye maisha yako unapojaribu kuiga mtu mwingine badala ya kujitengenezea nafasi yako? Andika jibu lako kwenye comment. Na kumbuka kusubscribe @FikraChanya kwa mafunzo zaidi ya kisaikolojia na 48 Laws of Power. Kwa kama Alexander alivyojenga jina lake, na wewe unaweza. Lakini ni lazima uache kuishi kwenye kivuli cha wengine.